Wako ndugu yangu Muislamu, sikiliza aya hizi katika Suratu Fatir. Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu. Allahumma ajirna minan nari ya Rab. Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidhalimina min nasir. Sura hii katika Surat Fatir, aya nzito. Mwenyezi Mungu anasema walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu Allahumma la taj'alna minhum. Na wale walokufuru aya zetu watapata adhabu ya moto wa Jahannam, hautozimika wala hawatomalizika wao kwa kuchomwa, ili wapate kustarehe. La yuqda alaihim fayamutu, wala hawatokufa, manake wataishi pale, hawako hai wala hawako maiti, wanaadhibika tu. Kisha Allah anasema kadhalika najzi kulla kafur, hayo ndo malipo ya kila mwenye kupinga aya zetu na kukufuru. Wahum yastarikhuna fiha, na hapa wanapiga makelele ndani ya moto huu, rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, mwambie ya Rab, tutoe katika moto tukafanya mazuri mema badala ya yale maovu tuliokuwa tunayafanya. Akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal. Allah wajibu waambieje? Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, je, hatukukupeni umri, umri ambao ilikuwa inatosha kutumia akili kwa mtu mwenye kuitumia akili yake. Umri ni nini ndugu yangu Muislamu? Umri ni wakati. Mwenyezi Mungu ameweka hoja, tulikupa wakati, very long time umeishi katika ulimwengu. Na maana Mtume kasema katika hadithi, man akhara Allahu ajalahu ila 60 sanatan faqad a'adhara Allahu mra'an a'adhara Allahu fi mri'in akhara ajalahu ila 60 ama. Mwenyezi Mungu ameshatoa udhuru mkubwa, hoja nzito kwa mtu aliopewa umri mpaka miaka 60. Atasema nini huyu mbele ya Mungu? Mzee wangu alikuwa na umri wa miaka 60, sasa umefika wakati, piga calculation vizuri, wakati wako umeutumia vipi? Kwa sababu mwenye kupewa umri mrefu amepewa wakati mkubwa. Sasa ametumia vipi wakati wake? Upige sensa wakati wako, angalia vizuri hesabu zilivyokwenda, umetumiaje wakati wako? Hapo Mwenyezi Mungu anawauliza, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, tumekupeni umri ulikuwa unatosha huo, sasa mnaomba mwingine kwamba tupe umri turudi tena kule tukafanye badala ya yale tuliyoyafanya. Wanajutia umri wao. Na kijana wangu, sasa hivi una umri mzuri, bado uko katika raiatu shabab, la tudayiu waqtan, usitupe wakati wako ovyo.